Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda eti wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Karibu. Hii ni simulizi ya maisha yangu tangu nilipozaliwa huko Sumbawanga katika kijiji cha Kalumbanzite, baadaye Sumbawanga mjini baada ya kufukuzwa na baba, kisha jijini Mbeya ambako nimepitia madhila kadhaa, na sasa niko kwenye gari, kwenye basi, safari ya kuelekea nyumbani kwao mama Sikonge mkoani Tabora. Mimi, mama na kaka Antoni ambaye wala sielewi imekuwaje amechukua nafasi ya yule binti mwanamke aliyemjaza ujauzito. Kaka Antoni anasafiri kwa tiketi niliyokata mimi, kinyume cha makubaliano yangu na mama. Mbaya zaidi, katikati ya safari, wakati wa kuchimba dawa, nimemnunulia mama chakula, lakini kaka Antoni bila aibu anakula kile chakula ambacho yeye kamwe sikumnunulia.
Ah, we vipi?
Jamani Kali, mwanangu Kali, nini?
Mama, sasa kama ulikuwa lakini sawa.
Nikanyamaza, nikarudi kwenye siti yangu, nikakaa kimya kimya, nikainama, nikamwaga machozi safari hii tena.
Kaka, ah.
Nikasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kimsingi mimi niliumia sana kwa kitendo hicho. Nikainamisha kichwa chini kwa aibu muda mwingi sana. Maana wakati najaribu kumzuia kaka muda ule, baadhi ya abiria waliniona. Na sasa nikawa nahisi kwamba hapa kila mtu ananitazama na kunisema mimi tu. Safari ikaendelea. Baadaye gari ilisimama mahala fulani hivi, wakashuka abiria kadhaa. Mimi nikapata nafasi, nikahama na kwenda kukaa nyuma kabisa, siti ya mwisho. Nafsi yangu ilikuwa inaniambia kwamba nisimnunulie tena mama kitu chochote kingine. Lakini kila nilipokumbuka hali yake ya afya na dawa alizokuwa anakunywa, niliishia kusononeka tu. Nilipaswa kuiandaa akili yangu kuona machukizo zaidi mbele yangu, au nikubali kumhudumia kaka ili mama asiendelee kumgawia vya kwake. Ili kujipotezea mawazo hapa, ikabidi tu nikubali kuchati na mwanamke wa Mudi. Akanifanya nimezwe na ulimwengu wa huba, nikasahau kidogo shida zangu. Maana majira haya ya saa 6 mchana yeye alikuwa ananiambia bado amelala, akitoa sababu mbili tatu hivi kwamba kwanza amechoka sana na pili amenimisi sana. Kwa hivyo kila mara anapokuwa hapo kitandani anakuwa anahisi kwamba yupo karibu yangu. Akaniambia kama mambo yatamzidia hivyo, basi anaweza hata kuja yeye mwenyewe Tabora kunitafuta. Japo alikuwa ni tapeli wa mapenzi, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaandika meseji zake nyingi kwa mfululizo na tena wakati mwingine akipiga na simu, Nikapata hisia za ukweli wa moyo wake. Moyo wake ulikuwa na fukuto la penzi langu, na sasa alikuwa amelewa na hajiwezi tena. Kwa sauti yake iliyobeba hisia na jumbe alizotuma zilianza kunifanya nijute kwa nini niliondoka jijini Mbeya. Yaani, nilianza kupata na shauku ya kurudi jijini humo kwa ajili yake tu huyu mwanamke. Kwa namna hii safari yangu ilikuwa fupi sana. Na mara hii nikashtuka kuona baadhi ya watu wanashuka chini. Alafu nilipoangalia kwenye siti ya mama, naye alikuwa amesimama huku kaka akishusha begi la mama.
Braza, hapa tupo wapi eti?
Nilimuuliza abiria mmoja aliyekuwa karibu yangu. Akaniambia hapa ni Sikonge.
Oho, ah.
Nikawahi tena nikachungulia dirishani. Nikatazama mazingira. Alafu nikarudisha kichwa changu ndani, nikapiga hatua mpaka kwenye siti yangu. Hapa nikachukua kibegi changu, nikafuata nyuma ya abiria aliyekuwa akishuka huku tukipishana na waliokuwa wakipanda. Nikafika pale mlangoni. Nikashuka chini, macho yangu yakiwa juu juu nikijaribu kuangaza mji huu. Kastendi kadogo kalikokuwa kamezungukwa na vijibanda vya kawaida sana kalitosha kuniambia kwamba hapa ni kijijini kwao mama. Nikafarijika kwamba walau ni kijijini, lakini kuna vibe kidogo linaloweza kunipa hela hapa. Kuna vijana wawili watatu walikuwa wananiuliza kuhusu usafiri wakitaja maeneo ambayo hata sikumbuki. Nikasogea pembeni kumfuata mama na kaka ambao walikuwa wamesimama eneo salama bila bughudha. Nadhani kaka alishawakemea wawili watatu kwa sauti, wengine wote wakaona hapa hakuna wateja hapa. Walikuwa wamechakaa na vumbi kama vile walikuwa wanakimbiza mwenge. Nadhani na mimi nilifanana nao, au labda mimi nilikuwa zaidi yao kwa kuwa nilikaa kwenye siti ya nyuma kuliko wao.
Mama, vipi?
Nilihoji ili kujua ratiba inayofuata, na ambayo sasa ilikuwa ni kwenda tu nyumbani kwao. Nilikuwa na uhakika kwamba kwa miaka 25 ambayo mama hajafika hapa, basi kulikuwa na mabadiliko makubwa sana machoni pake, na hivyo labda ilikuwa rahisi sana kwake kupasahau nyumbani kwao.
Hapa tule kwanza, alafu mambo mengine yatafuata, maana akili yenye njaa haiwezi kufanya kazi vizuri, au sio mama?
Kaka Antoni yeye aliingilia mazungumzo yangu akatoa mawazo yake. Japo nilikuwa nimekubaliana na moyo wangu kwamba nisiendeleze bifu na kaka yangu, lakini naona hilo lilikuwa gumu sana.
Tule nini babu? Tunaenda nyumbani. Mama, tunapita njia ipi, hapa au huko?
Mimi nilisema kwa uhakika kabisa, nikiamini kwamba nyumbani kwao mama ni nyuma tu ya stendi. Na kama itakuwa hivyo, hakukuwa na haja ya kula hapa, maana tutakula tukifika nyumbani kwao mama.
Msikilize kaka yako mwanangu. Tutafute mahala tule kwanza, alafu tutafute usafiri wa huko.
Mama, usafiri tena? Ina maana hatujafika ama? Sasa hapa ni wapi na kwa nini tumeshuka hapa?
Sikia dogo, haya maswali yako utajibiwa wakati tunakula. Mama, hebu twende, mimi nina njaa sana, naona wengine hawana njaa hapa.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni?
Angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kaka alisema huku akinyanyua kibegi chake, alafu akapiga hatua kuelekea kwenye mgahawa wa karibu. Mimi nikabaki na muangalia kaka. Dharau zake zilikuwa zinaendelea kuongezeka sana dhidi yangu. Yaani sasa hakukumbuka tena habari hata ya begi la mama ambalo ndio lililokuwa kubwa zaidi ya hapa na zito. Hakuwa na shida, maana alijua mjinga wake nipo nitabeba tu. Maana sidhani kama alikuwa hana huruma kiasi hicho kumfanya mama abebe mzigo huu wote.
Mwanangu, tule tu kwanza, tupumzishe akili. Nitauliza watu hapa, watatupeleka baba.
Mama naye alisema akimfuata kaka. Na kama nilivyodhani, begi nilikuwa nimeachiwa mimi punda wao. Basi nikainama, nikabeba na begi la mama, nikawafuata kwa nyuma. Wakati mimi naketi kwenye ile meza, tayari kaka alikuwa ameshaagiza chakula chake. Na wakati mama anasikilizwa, yeye alikuwa anatengewa wali na nyama na soda moja pembeni. Kaka alikuwa anafanya yote haya huku akijua kabisa kwamba hana pesa yeyote mfukoni. Basi nakumbuka mimi hapa niliagiza ugali na mboga mboga, nikaomba na maji ya bure nikanywa. Tulipomaliza kula hapa, kaka akaita tena kwa sauti ya juu sana.
Hey, we mama, Mama Muza, hebu njoo bwana utudai mara moja tuondoke. Vipi wewe mbona unakuwa mshamba mshamba? Dai wateja uondoke zako.
Yule mama akaja kweli. Alipofika akasimama mbele ya kaka, si ndo alimuita. Alafu kaka akaendeleza utaratibu wake kama kawaida. Very calm. Akamuuliza, ni shilingi ngapi unadai? Yule mama akasema shilingi 1300.
We mama, hebu sikia, piga hesabu. Watu wote hapa, mimi, huyu na huyo dogo, ni buku na 300.
Kaka akasema kwa tambo sana. Yule dada akasema, samahani, nilidhani ni wewe peke yako, ila jumla wote hapa ni shilingi 2900. Alafu kaka kwa sauti ile ile akamwambia yule mhudumu,
haya, sogea hapo kwa dogo akulipe. Alafu sikia, niletee na stiki.
Alitoa maelekezo ya kitajiri sana bila kujua kama nina hiyo pesa ama la. Kwa kuwa sikutaka kuleta balaa lingine hapa, kama nilivyokuwa nimekubaliana na moyo wangu, niliingiza mkono mfukoni na kulipa deni la watu kwa kutoa 3000.
Ah, we dada njoo. Nabaki shilingi ngapi hapo?
Kaka akamuita tena yule mama aliyekuwa anageuka kurudi sehemu yake ya kazi. Yule dada akamwambia nabaki shilingi 100.
Nichukulie sigara nyota ya hela yote hiyo.
Yule mwanamke akageuka kuniangalia mimi. Nadhani alikuwa anataka kuuliza eti nifanye hicho alichosema. Mimi nikamuonesha kwa ishara kwamba aendelee tu, maana hicho ndicho alichopenda kaka. Lakini moyoni nilikuwa nakufa na moto mkali sana, moto uliochoma hadi mapafu. Na kwa namna kaka alivyonifanyia, nilikuwa natamani hata kupasuka kwa kweli kwa hasira. Hii adhabu ya kumvumilia kaka ilikuwa ni kubwa kuliko uwezo wangu.
Basi ni vile tu nilikuwa na mheshimu mama na sikutaka kuleta ugomvi mwingine hapa. Ili kupotezea jambo hili, nikamuuliza yule mama muuza mgawa hapa, nikimuomba atuelekeze mahala panapoitwa Chabutwa. Yule mama akasema ni mbali kidogo, kwa mguu tunaweza kufika, lakini ni kwa muda mrefu sana. Akasema njia nyepesi hapa ni kupanda magari au kukodi pikipiki tufikishe haraka. Na halafu sasa, kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji hapa, ni kwamba kijiji na kata ya Chabutwa tuliipita karibu kilomita 10 ama 9 nyuma wakati tunatoka Mbeya na basi. Na kama tulikuwa tunapaswa kwenda pale, basi tulipaswa kushukia pale pale Chabutwa. I say. Akaitwa bodaboda hapa. Alipoitwa bodaboda akasema nauli ni shilingi 15,000. Nikaogopa sana. Nikaanza kumlaumu mama hapa.
Sasa unaona sasa mama, kumbe Chabutwa tumeshapapita. Kwa nini mama usingesema tukashukia huko huko? Sasa angalia sasa shilingi 15,000 tunaendaje huko?
Mwanangu, nisamehe mimi mama yako. Sikujua, yani hata sikusikia wakitangaza. Ni siku nyingi mwanangu.
Basi sawa. Leti dada, kwani hapa nauli ya mabasi shilingi ngapi hapa?
Hiyo pesa walioitaja ilikuwa ni karibu kabisa na nauli ya Mbeya, kama tutaongezea hela ndogo sana. Sasa kwa nini tulipie gharama kubwa kiasi hicho?
Tutapanda magari bwana.
Kwa gari kutoka hapa nauli ilikuwa ni shilingi 2,000 tu, lakini baada ya kuzungumza sana tukapata punguzo la 500. Kwa hivyo kila mmoja nikamlipia hapa nauli ya shilingi 1,500 kurudi Chabutwa. Kile kigari kikakaa stendi kwa muda sana, zaidi ya saa moja, mpaka kaka akaanza kupigizana kelele na wenye gari. Mimi wala nilikuwa zangu bize na simu, nikichati tu na Shem Darling. Huu ulikuwa ni uzoefu wangu mpya katika maisha yangu yote ya mahusiano. Kuchati hivi, mpaka vidole vilikuwa vinawaka moto. Lakini niliendelea na kufurahia mazungumzo yetu vizuri sana.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Muda huu jioni ilikuwa inazidi kukomaa sana. Alafu kwa bahati mbaya nilianza kuwa na wasiwasi kwamba hata huko tunakoenda sijui kama mama anapajua nyumbani kwao au mahala ndugu zake wanapoishi. Yaani nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, jambo ambalo lingetulazimisha ama kutafuta mahala pa kulala tena. Taratibu moyoni nilianza kujutia kufanya safari hii. Basi labda baada ya kelele za kaka yangu hapa, au labda malengo ya wenye gari yalipotimia, safari ikaanza tena kuelekea Chabutwa. Majira ya saa 12 jioni ndio tulikuwa tunashuka hapa senta ya Chabutwa. Sasa hapa kulikuwa na dalili kwamba mama alikuwa analifahamu vizuri sana eneo hili, kwa maana sasa alikuwa anatazama vitu hapa kwa muda mrefu sana, na alafu anamwaga machozi bila kupiga kelele.
Hapa tulikuwa tunakuja kucheza. Mama anatufuata na fimbo. Mimi jamani, mama, mama.
Mama alianza kusimulia huku akilia. Sasa kaka yangu hizo mambo ndio huwa hazipendi kabisa kabisa. Akaanza kuona jau hapa na kusema maneno kwa mama, akimtaka mama anyamaze. Lakini mama akaendelea.
Niacheni nilie, niacheni nilie, niacheni nilie wanangu, niacheni nilie. Nitaenda kuwatazama vipi? Nitaenda kuwatazama vipi? Mama, niacheni nilie, niacheni nilie wanangu.
Mama sasa akafungua kilio hapa. Kaka alipohisi kwamba hawezi tena kumzuia mama na kwamba anazidi kupata aibu, alijitenga na kukaa pembeni. Mimi nikaona sasa nikiendelea kumsubiri mama au kufuata akili za kaka tutakwama hapa. Nikaenda mpaka kwenye maeneo ya maduka hapa, nikauliza watu mahala ilipo shule ya msingi Chabutwa, wakanielekeza kwamba sio mbali kutoka hapa na panaendeka tu kwa miguu. Tena mtu mmoja akasema anaweza akatusindikiza kutuonyesha tunapotaka. Maana kwa maelezo ya mama, nyumbani kwao palikuwa ni karibu sana na shule. Japo sikuwahi kujua huo ukaribu ulikuwa ni umbali kiasi gani. Na kwa hivyo ilinipasa ama kumsubiria mama amalize kulia au nifanye mbinu nyingine. Wazo la haraka hapa likaniambia sasa niulize ndugu zake na mama. Majina machache nilikuwa nayajua ambayo labda yangesaidia kuwapata ndugu hao. Kwanza ni jina la mama mwenyewe, yani mama yangu. Pili ni jina la babu yangu mzaa mama au jina la bibi yangu mzaa mama. Hayo yangesaidia wakati huu ambao mama alikuwa hajiwezi kwa lolote. Nikamwambia yule bwana, subiri nimuulize mama ni kwa nani ili sasa utusindikize. Nikarudi kwa mama kumuuliza mama, naomba unikumbushe majina ya nani ya babu.
Mwanangu, kali mwanangu, kali mwanangu, mimi nifanye nini mimi mama?
Sasa mama, naomba ujikaze kidogo, sawa? Tumefika hapa, utaenda kulia basi nyumbani mama. Alafu jione huruma, unaumwa. Saizi giza linazidi kwenda, tuwatafute basi kwanza.
Mwanangu, hujui tu, hujui tu, hujui tu, hujui.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, Usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.